Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika industry ya music, na of course kiwanda cha muziki kimezidi kuonesha mambo makubwa zaidi ambayo of course anazidi kufanya hapa 255 tuzidi kukua kwa kasi zaidi. So kuna jambo jipya ambalo linamhusu celebrity kutokea hapa 255 ambaye huyu mimi napenda kumuita the door opener, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana katika industry ya music since ameanza kuwa active 2009 mpaka hivi sasa 2024 akiwa na miaka takriban 15 kwenye game. Tumezidi kuona utofauti mkubwa ambao amekuwa akiuongeza, na huu ndio ambao unasababisha game yake ya music kuzidi kukua kwa kasi, na si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz bwana, tunaona ni moja kati ya watu ambao of course kiwanda cha muziki wanazidi kutambua thamani yake kubwa au value yake kubwa ambayo yuko nayo kuanzia soko la ndani, lakini pia na soko la nje. Soko la ndani nazungumzia hapa Tanzania, lakini pia na East Africa kiujumla, ambao of course wamekuwa wakisikiliza mziki wake kwa asilimia kubwa sana, na soko la nje basi tunazungumzia nje ya East Africa kidogo, lakini pia duniani kote, kwa sababu tumekuwa tukiona watu wakipenda muziki wake kutoka maeneo tofauti tofauti. Kuna China watu wanasikiliza, lakini pia Marekani, Uswisi, Ufaransa, Belgium, huko kote bwana amekuwa akisikiliza machupa yake, na of course amekuwa ni very hit. Na of course naweza nikakukumbusha last nyimbo ya kuweza kuachia aliweza kuiachia ni ngoma ya Komasava ambayo ameweza kumfanyia featuring Jason Derulo. So ni moja kati ya hit ambayo limefanya vizuri sana, na of course limempa fursa ambazo ni nyingi sana sana sana, na kuweza kujikuta amekutana na watu wapya wengi, lakini pia kupata watu wapya wengi pia katika mitandao yake ya kijamii na vitu kama hivyo. So kuna issue ambayo imeweza kuibuka, na hii of course imeweza kuacha midomo wazi idadi kubwa ya watu na kuweza kufanya mambo mengi bwana yazidi kuongelewa kwenye namna ambayo imekuwa ni ya kiutofauti sana kila siku. So big issue ambayo imeweza kuhappen ni kuhusiana na swala lake zima la yeye kuweza kuingia kwenye tuzo kubwa kabisa, tuzo ambayo of course ina heshima yake katika industry ya music duniani kote, ambayo inaitwa Grammy Awards, ambayo of course ni moja kati ya tuzo ambayo imeanzishwa mapema sana sana, takriban miaka 1959 hivi pale ndo ambapo imeweza kuanzishwa na watu ambao wameweza kuchukua tuzo hizi kwa mara nyingi sana. Basi huwezi kuacha kumtaja mtu kama Jay-Z. So hapa utajua kwamba ni tuzo ambazo zina uzito kiasi gani na vitu kama hivyo. So tuzo za Grammy bwana zilitangaza nafasi za wasanii ambao wanataka kuweza kuwania katika category tofauti au katika vipengele tofauti tofauti ambacho yeye atawish kutaka kuingia, na wasanii wakapeleka kazi zao, na of course wakaweza kupeleka na proposals zao mbalimbali kwamba wanataka kuwania kwenye category gani na vitu kama hivyo. So at the end of the day bwana, academic wenyewe ndio ambao wanakuwa wanafanya research ya upembuzi kwamba ni ngoma gani ambayo linaweza likabaki na vitu kama hivyo. So changamoto ambayo imekuja bwana ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa ni miongoni mwa artist ambao aliweza kupeleka kuitaka kuwania kwenye category mbili, category ya best video lakini pia na best African performance, ambako hapo bwana kwenye best video alipeleka goma lake la Komasava. Vivyo hivyo kwenye best African performance aliweza kuingia kwa kuweza kuonekana katika matamasha tofauti tofauti, ambayo of course amekuwa akiperform na kuweza kuonesha ududu wake mwingi ambao amekuwa nao kwenye masuala ya performance na vitu kama hivyo. Lakini mambo ambayo yameweza kutokea ndio ambayo amekuwa ni sintofahamu kweli kweli, kwa sababu imeonekana dhahiri shahiri kwamba kuna namna ambayo haijakuwa sawa na vile ambavyo Watanzania wengi walikuwa na expect au Watanzania wengi walikuwa wanawaza wakihisi kwamba ataweza kupenetrate katika kizingiti hicho, na mwisho wa siku baada ya kupenetrate tu basi tuivute tuzo ya Grammy iweze kuja kutua hapa 255 Tanzania na mambo yazidi kunyooka na vitu kama hivyo. So jambo ambalo liweza kutokea of course limeweza kuumiza idadi kubwa ya watu, lakini pia kuweza kumvunja moyo Diamond Platnumz, kwa sababu huu ni wakati wake ambao alihisi utakuwa ni sahihi sana yeye kuweza kupenetrate na kuweza kunyakua tuzo hii ya Grammy, ambayo of course ni moja kati ya tuzo ambayo ni kubwa sana, na kwa upande wake bado hajaweza kuichukua, japokuwa ameingia kwenye tuzo zingine pia kama MTV EMA Awards, lakini pia ameingia pia kwenye tuzo ya Trace Music Awards. So kuna sintofahamu kubwa sana imetokea baada ya kuweza kube announced, baada ya yeye kuweza kuonekana kwamba kuna jambo ambalo limehappen kwenye hizi tuzo za Grammy. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, yeah.
New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana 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 katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, na kwa ni gumzo kweli kweli kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana imezidi kuiangalia issue hii katika namna ambayo imekuwa ni ya kiutofauti sana, na wengi ni kama vile hawajaweza kupendezwa na hili swala ambalo limeweza kumkuta superstar huyu Diamond Platnumz, wakiamini kwamba alikuwa na deserve kabisa kuweza kuingia kwenye nomination hizi za Grammy baada ya kuweza kujikuta category yake bwana ambayo alikuwa anataka kuingia ni kama yeye ametupwa chini, ila wapo wa Nigeria kibao ambao wameweza kurundikwa pale kwenye Best African Performer. Namuona mtu kama vile Yemi Alade yuko pale, lakini pia tunamuona mtu kama Asake nyimbo yake MMS, lakini pia tunamuona ambaye alifanya na Wizkid, lakini pia tunamuona mtu kama vile Burna Boy ambaye yuko pale na nyimbo yake ya Haya, tunamuona mtu kama vile pale Tems yuko pale. So hiyo inakupa picture kuweza kuonesha kwamba hii tuzo kwa namna moja nyingine lazima iweze kutoa Nigeria tena kwa mara nyingine, kwa sababu mara mwisho tuweza kuona amechukua Burna, na this time around tunaona dhahiri shahiri kwamba kwa mazingira haya ambayo imeweza kutengenezwa direct itakwenda kutua kipande cha Nigeria tena. Lakini watu wengi wana doubt sana kwamba kwa nini hajaweza kuwekwa Diamond Platnumz pale ili yawe mataifa angalau mawili kuongeza ushindani na vitu kama hivyo. Ni maswali mengi sana ambayo ameweza ku rise up, na of course nadhani majibu specific yatakuja kutolewa na watu ambao wamekuwa wakifanya michujo kwenye hizi tuzo za Grammy. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification.